Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwalimu mmoja wa shule ya sekondari Loila iliyopo mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya ambaye anaitwa kwa jina la Peter Emmanuel, huyu ana umri wa miaka 29, na vile vile namshikilia mtu mwingine ambaye ni mlinzi wa shule hiyo anaitwa Haruna Isa, huyu ana umri wa miaka 30. Hao wote ni wakazi wa Iwala. Tunaoshikilia kwa tuhuma za kumshambulia kwa kumpiga viboko sehemu mbalimbali za mwili huyu mwanafunzi wa shule hiyo ambayo nimeitaja, ambaye ni mwanafunzi katika kidato cha 4 anayeitwa Lawrence Nicolaus mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa Mwangake. Ni kwamba tukio hili lilitokea mnamo tarehe 12 Februari mwaka 2023 huko katika shule ya sekondari ya Loila. Mwalimu huyo ambaye nimemtaja kwa kushirikiana na mlinzi wa shule hiyo walimtuhumu mwanafunzi Lawrence Nicolaus kwamba ameiba maandazi matano yaliyokuwa kwenye duka la shule, na hivyo waliweza kumshambulia kwa viboko na kumsababishia majeraha sehemu za paji la uso, mkono wa kushoto na magoti yote mawili. Baada ya kumshambulia na kumjeruhi huyo mwanafunzi siku hiyo tarehe 12 majira ya saa 5 za usiku, baada ya kuona hali ya huyu mwanafunzi ni mbaya, waliweza kumkimbiza katika hospitali ya teule ya wilaya iliyopo eneo la Ifisi kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa jamii, kwanza kuacha tabia hii ya kujichukulia sheria mkononi. Madhara yake ni makubwa sana, na huyu mwanafunzi kwanza amemkosesha masomo, lakini pia amempa maumivu ambayo hakutegemea. Lakini tumefuatilia tukaona kwamba ni swala la njaa ambalo nafikiri shule kama shule ilitakiwa ifanye utaratibu wa kuandaa mpango mzuri wa kuwapa watoto chakula na kuondoa hii hali ya mtoto kujisikia njaa na kufikia hatua ya kuweza kudokoa. Lakini kwa maandazi matano kama mnavyoona, na gharama yake ya kila andazi ilikuwa shilingi 300. Kwa hiyo huyu mwanafunzi amejeruhiwa au kupigwa kupata kipigo hicho kwa jumla ya shilingi 1500, kitu ambacho hakiendani uzito wa kosa hilo alilofanya au alilofanya na kipigo alichokipata. Kwa hiyo waache mara moja vitendo hivi, kwa sababu kwenye jamii kwanza vinatia aibu, lakini pia si jambo jema kumkatili mtoto, kumfanyia ukatili mtoto kwa kiwango hiki. Kwa hiyo Jeshi la Polisi sasa hivi linakamilisha upelelezi ikiwa ni pamoja na kubaini ni kwa nini hawakutoa taarifa, na baada ya kukamilisha upelelezi watafikishwa mahakamani.